Maana bodaboda wa Handeni anaweza akatoka Kibaoni pale kuja huku katikati, ukazani anakimbizwa sijui na nyuki au kitu gani, lakini ndio usafiri wetu. Anakimbia machozi yote yanatoka huku, yani amekaa hivi, mara ameweka simu amechomeka kwenye, hapana, anateseka. Kwa hili la usajili wa bajaji mimi nalipongeza, kwa sababu nimekuwa muumini wa kwamba ni lazima tufanye biashara ya bodaboda ya usafirishaji isiwe holela. Na kwa Handeni biashara ya bodaboda na bajaji tukiisimamia vizuri, sisi hatuna stendi huku katikati, ni usafiri ambao umerahisishwa. Kikubwa tu usalama wao. Kwa mwenye pikipiki aliyowekeza, na wengine ni watumishi, ana uwezo wa kupata 300,000 kwa sababu yule anamfanyia kazi kila mwezi. Ndio pikipiki mnazoziona. Hatuwezi tukawatoa katika umaskini kwa hali hii. Lakini wangekuwa wana leseni vizuri, wangekuwa wanalazimishwa hawa wenye pikipiki, kwa sababu pikipiki sio ya bodaboda. Na tumekuwa na tabia ya kuwatetea bodaboda kwamba wanalipishwa usajili, wanaonewa, ni wanyonge, wanatafuta riziki. Pikipiki ya kwake. Kwa nini mwenye pikipiki asiambiwe unaponunua pikipiki ili ufanye biashara ya Handeni, isajili, lipa 10,000, hakikisha ina bima na msaidie dereva apate leseni, ili akigongwa au akipata ajali aweze aende akadai hata bima fidia alipwe na watoto wake, kuliko tubaki na walemavu. Kwa mimi chanzo hiki mwenyekiti, tunawapongeza, muende tu mkakisimamie. Najua kinaweza kikaleta hapa na pale, lakini bado ni sehemu nzuri, sio tu ya mapato, lakini kuondoa uholela wa biashara. Tuendelee kuwasisitiza hawa vijana, na naona viongozi mko hapa wengi, kila chama kina vijana wake. Waambieni hii biashara kama biashara nyingine.
Kwa watu wengi hawaoni umuhimu wa kukata bima. Pikipiki nyingi, mwenyekiti, ukiamua kufanya tathmini hazina bima. Inawezekana unatengeneza una bima ya shilingi 54,000 hiyo sio 60, halafu baadaye ukipata tatizo watu wanapitana, ukipita ukienda kwa fanda pale utaandikishwa vizuri, kila kitu kizuri, lakini ukienda huko sasa bima kwenyewe inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, huu ni mpango mzuri, lakini halmashauri tumjue kwamba kuna changamoto wakati wa kusajili hizo pikipiki na bajaji ili mwananchi huyu afaidike nazo, lakini shida nyingine iko pale upatikanaji wa bima. Mwananchi haoni umuhimu wa kukata bima kwa sababu haimsaidii chochote.
Sasa kuliko ung'ang'anie 70,000 kwa miaka 5 ambayo hawalipi, wanakimbia kimbia huko, wanakimbizana na polisi. Kwa nini kusiwe na option kwamba unaweza ukapata miaka 5 kwa shilingi 65,000 au shilingi 15,000 kwa mwaka, tukabanana nao hapo, si ndio? Ukaitwist tu bado ni mapato. Sasa.
Umenipa fursa ya kuzungumza. Napenda nitoe rai kwa wajumbe waliohudhuria kikao hiki cha kamati ya maendeleo na ushauri, tutoe hamasa kwa wananchi wa Handeni wapende na wahamasike kuchangia katika halmashauri hii. Michango wanaoitoa kupitia kodi na vyanzo tulivyoviweka ndio vitakavyowezesha sisi kuweza kutekeleza haya tulionayo au haya tuliyoyapanga.
Ni kikao maalum cha Baraza la Ushauri la Wilaya kujadili rasimu ya mpango na bajeti ya mwaka 2024/2025 ambacho kimefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Handeni. Mgeni rasmi alikuwa mkuu wetu wa wilaya ya Handeni, Mheshimiwa Albert Msando. Nikiripoti kutoka halmashauri ya mji Handeni, mimi Mdemu Kalo Blai wa Handeni Digital TV.